Ya, kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Wakenya, kuna kitu bado hatuelewi hapa. Watu wa ODM na watu wa UDA hatuelewi wanafanya kazi pamoja ama wafanyi kazi pamoja. Yaani watu wa ODM wako kwa serikali ama hawako kwa serikali? Kwa sababu kila siku wakienda kwa mkutano, yani hawa hawaongei lugha moja. Na hii scenario imeappear mara mingi sana. Hebu sasa sikiza vile walikuwa Western before baba aende AU. Hebu sikiza.
Uliongezeka zaidi Jumapili katika kongamano la viongozi wa ODM wa eneo la Magharibi, baadhi ya viongozi wakitofautiana vikali kuhusu hatua ya chama cha Chungwa kushirikiana na chama cha UDA.
Na saa hii tunasema itafika wakati baba ametoka kule AU, tutakuja hapa na party leader muwe tayari kutueleza are we in the government or we are not.
It is also fraudulent. Mkono huu wa kushoto tunasema we are working with Ruto, na hii mkono wa kulia tunasema we are not working with Ruto.
Mrengo mwingine ukivuta kwingine. Wakati huo huo, katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna, ambaye alikosa kuhudhuria mkutano huo na ambaye amekuwa akiongoza mrengo wa vijana machachari ODM kupinga ushirikiano na serikali ya Kenya Kwanza, akipata watetezi.
He has never contradicted organs of the party on any day. Sawa sawa. So Edwin Sifuna, somebody we have full confidence in, and I like you at Wananchi to give him full support as Secretary General what? ODM.
Tukauliza, what is our position as ODM on these matters of the broad-based and the rest? Na tumesema mambo matatu. Kwanza tumesema ya kwamba sisi kama chama cha ODM ni chama a distinct party and we are
Lakini Wakenya umesikiza vile nani anaongea, Caleb Amisi. Umesikiza vile Caleb Amisi anaongea. Kwa sababu Edwin Sifuna yeye anagonga serikali. Anagonga serikali. Alafu kuna wengine wa ODM wako kwa serikali. Lakini Edwin Sifuna akiongea wanamjibu vibaya. Babu Owino akiongea wanamjibu vibaya. Sasa mi nashangaa ODM wako kwa serikali ama hawako kwa serikali? Hebu sikiza tena Caleb Amisi vile Caleb Amisi anaongea. Caleb Amisi amemkosoa nani? Peter Opondo Kaluma. Hebu sikiza vile Caleb Amisi ameongea tena.
Peter Kaluma, ule ambaye ako na meno si alikula nini? Pia you are on alert. Kama unataka kujua Mluhya ni nani, wewe anza kutusi Edwin Sifuna kwa Twitter tukiona. Peter Kaluma, your days of coming to Western are numbered. Unaelekea hapo. And I want to tell the party ODM that it has reached a point where if the party does not protect Edwin Sifuna, us, the people of Western, we will protect Edwin Sifuna. And this is not from a rebel's point of view. Kwa sababu tukiongea hivi wanasema sisi ni wa rebel. Wanataka watu ambao wamenyamaza, ati ukisema left unaenda left, ukisema right ati usiongee, ukiongea unatusi baba, ati usiongee, ukiongea you are a mole. Hakuna kitu kama hiyo bwana. Hata kwa boma watu wanavurugana.
Nafikiri mmeona vile Caleb Amisi anabonga.
Peter Kaluma.
Caleb Amisi amebonga, amesema hataki mambo ya left right. Ati ukionyeshwa uende left, unaenda left. Uende right, unaenda right. Kwa Caleb Amisi anasema ukweli. Sababu ya nini? Watu walivaa sufuria kwa makichwa. Tulivaa sufuria kwa vichwa. 2023 kuanzia 20th of March tulivaa sufuria. Tangu tuanze kuvaa sufuria mpaka leo hakuna mabadiliko. Alafu unaambiwa ati support serikali. Unaambiwa support serikali. Sasa sisi watu wa chini, sisi Wale watu wa kwenda maandamano, Watu wa kuregesha tear gas, watu wa kung'oa reli, watu wa kutupa mawe, Watu wa kufungua njia wakati baba anapita. Sasa sisi tunyamaze tu, sababu ikisema left tuende tu left. My friend, hakuna kitu kaa hiyo. Mimi nakubaliana na Caleb Amisi. Caleb Amisi anasema ukweli. Ukweli lazima isemwe. Si ati ukiongea ukweli ati unatusi baba. Ukiongea ukweli you are a mole. My friend. Sasa hii kitu lazima tuache mambo ya left left, mambo ya right right. Tuache kabisa. Kwa sababu hatuwezi kaa ati left left, right right. Hiyo hapana hiyo. Hiyo hatuwezi kubali hiyo. Hiyo iliisha bana, hiyo iliishwa. Hiyo iliisha kabisa. Hiyo iliisha. Alafu uliona vile nani anaitwa nani yule? Huyu jamaa anaitwa nani? Huyu anaitwa sasa watu wa ODM ndio wanafanya Wakenya wateseke, si urongo. Tuseme tu ukweli, ni watu wa ODM ndio wanafanya Wakenya wateseke, kwa sababu daily watu wanaenda maandamano, alafu wanajoin serikali. Wakisha join serikali wanasahau kwa nini tulienda maandamano, kumbe ni interest za yao. Yaani wanasahau kwa nini tulienda maandamano. Wanasahau. Wengine wakishapewa pesa kidogo kidogo hivi, sasa wamesahau kila kitu. My friend, this time round hakuna mjinga hapa Kenya. Hakuna mjinga. Walikufa. Kwa sababu hakuna siku mtu wa ODM atakuletea chakula nyumbani kwako. Hakuna. Hakuna. Afadhali watu wakienda maandamano wakuwe na agreement. Wananchi wa kawaida, wananchi wa chini, inafaa waishi aje? Lakini hii tunaenda maandamano, wananchi wa chini wanatoka bure. Hao wengine ndio wana benefit. This time round tumekataa bana. Hiyo hakuna mwenye atafuata hiyo gari. Hiyo gari hakuna mwenye atafuata. Sisi tutafuata Babu Owino. Huyo ndio tutamfuata. Asanteni sana.